Kikao cha fiqhi cha leo inshallah taala tutayazungumzia masala ya mwezi ambayo wengi wana hamu kutaka kujua kikao cha fiqhi kitazungumzia nini kuhusu suala la mwezi, ambapo pana utata ambao watokea ama uliotokea wazi wazi mpaka watu kuweza kuzungumzishwa urongo na wengine kutuma SMS za urongo kuwafuturisha watu katika mchana wa Ramadhani, na wengine kuingia katika kuyazungumza masala kama haya kwa lugha ambazo zitaweza kuleta udanganyifu kwa akili za watu ambao ni wachache katika ilmu kama hii. Na ulama wote hao fuqaha waliotangulia wa zamani na waliokuja baada yao na hao ambao tumewataja na wengineo ambao hatukuwataja, wote wamekataa la kuhusisha sehemu katika masala ya mwezi. Mfano, watu wawe watafunga ama watakula kwa kutangazwa mwezi, mfano katika nchi ya Saudia, al-Mamlaka al-Arabia Saudia. Hili hakuna fuqaha, hakuna faqihi katika fuqaha anayekubaliana na suala kama hili katika madhehebu yote manne, kwa kuwa watu watahusisha sehemu fulani katika kufunga kwao ama kufungua kwao. Hili ni muttafaqun alayhi, ni musallamu thubut, kwa sababu iko madhhabi ya Shafi'ia ambayo yahusisha sehemu, bimaana watu hawafai kufuatana kwa ule mwezi ambao utazungumza ni mwezi wa kimataifa. Shafi'ia wamelikataa hilo, wakasema haya tuyaweke kando, tuyajadili haya madhhabi ya jamhur yanayozungumza kwamba mwezi utakapoonekana duniani watu wafunge. Je, ila na sababu mpaka kuyazungumza hayo pamoja na dalili walizozitegemea, sababu ni zipi? Itikadi walioifuata jamhur katika la kuthibitisha mwezi sehemu yoyote itakapoonekana ulimwenguni, utakapoonekana ulimwenguni mwezi watu wafuate. Itikadi yao walifuata kwamba ardhi ni bisat, si kuria tushikli, ardhi haiko round, walisema ardhi ni carpet. Ulama waliojadili wakasema iko wazi kabisa, iko wazi kabisa butlanu hadha al-i'tiqad, ubatilifu wa itikadi kama hili, kwa sababu ilmu ya jiografia zungumza kwamba ardhi si bisat, ardhi ni kuria tushikli, ardhi iko round, ama kwa lugha nyingine ni baydawia, ardhi iko kama yai. Wakazungumza kwamba bibutlani illa, kwa kubatilika illa, sababu walitumia jamhur, batala alhukmu, hukumu yao imebatilika ya kwamba mwezi utakapoonekana watu wafuate, haiko hilo. Hebu tutupe suala kwa wale wanaozungumza ya kwamba mwezi ni utakapoonekana watu wafunge. Sharti hii ni walioweka jamhuri, iko wao wafuata jamhuri kweli? Iko imetimia, huifuata? Waufuata mwezi wa kimataifa kwa kuthibitishiwa na kadhi, ama waufuata mwezi wa kimataifa kwa kutolea hikaya? Tena waliyadhu billahi, saa nyingine huwa ni hikaya za uongo, hikaya zisizokuwa na ukweli. Wakasema ulama wanaojadili madhhabi ya jamhur katika nukta hili, katika nukta hii ya pili, wakasema bifaqdi sharti, kwa kukosekana sharti hili lam tasiha ibada, ibada ya kufunga haitosihi wala la kufungua, bimaana hatutofaa kufuatana katika mwezi wa kimataifa. Hii ni sehemu ya pili ama nukta ya pili. Nasema ijma an ahli ilmi, ijma kutoka na wenye elimu wamezungumza kwamba kila sehemu watafuata mwezi wao. Kadhalika ukisoma katika qarar, maamuzi yaliyopitika katika a'dha majlis al-fiqhi al-islami, kikao cha fiqhi ya Kiislamu, kikao cha fiqhi cha ulimwengu mzima, wakatoa qarar baada ya kujadili sana, wakasema ala anna likulli baladin ru'yatahum, kila sehemu watizame mwezi wao, kila sehemu watizame mwezi wao pamoja na wale ambao watakuwa wafikiana na wao kimaslahi. Kwa sababu ya haya utaona na utashuhudia wazi wazi kwamba hiyo mamlaka yenyewe Al-Arabia Saudia, ambayo mara nyingi huwa tuipigia debe watu wafuate huko, hawakubaliani kabisa na mwezi ambao utathubutu sehemu nyingine ila mwezi ambao utathubutu katika mamlaka. Na wanapoulizwa masala kama haya, mbona mamlaka yenyewe imekataa? Nasema mamlaka they are very wrong, wako wrong kabisa. Pia si haba, alhamdulillah, kujua kwamba mamlaka al-Arabia Saudia pia wako wrong, hilo pia ni shukrani, kumshukuru Mungu kwa kuwa tumewaeleza mpaka leo mmeweza kufahamu. Na hasa hili pia kwa kuelezana, litakuja wakati pia mtaelewa, mtaacha. Kwa sababu ya kubatilika ma alayhi jamhur, kwa sababu ya kubatilika hukumu na qarar ambayo imetolewa na jamhurul fuqaha, ikawa ijma iko kwa ma alayhi Shafi'ia, maamuzi ya Imamu Shafi'i, hasa kwa hadithi ambayo iko wazi kabisa katika masala haya, hadithi ya Quraib, kwa hukumu iliyokuwa imetolewa na Sayyidina Abdullah ibn Abbas, kwa kuwa anna likulli baladin ru'yatahum, ndio makadhi wetu wa Kenya, wale machifkadhi wote walioshika walikuwa na msimamo huo. Ukimtizama chief kadhi wa kwanza Sheikh al-Islam Sayyid Abdurrahman As-Sagaf maarufu mwenye Aboud alikwenda katika msimamo huu. Sheikh Suleiman ibn Ali Al-Mazru'i alikwenda katika msimamo huu.
Watatu Sheikh Al-Amin ibn Ali al-Mazrui alikwenda katika msimamo huno. Wanne aliyekuja baada ya hao As-Sayyid Al-Allama As-Sayyid Ali ibn Sayyid Ahmad ibn Sayyid Salih Jamal al-Layl Sayyid Ali Badawi, pia alipita katika miondoko hayo hayo. Watano Sheikh Muhammad Qasim al-Mazrui, pia misimamo yake ilikuwa ni hiyo. Sheikh Abdullah Salih al-Farisi ambaye ni wa sita katika machifukadhi wa Kenya, pia misimamo yake ilikuwa ni hiyo. Bali pana na barua ambazo zimethibitisha zilikuwa zimeandikwa na Sheikh Abdullah Salih al-Farisi. Huyu aliulizwa na aliyekuwa rafiki yake, alhamdulillah, wale walikuwa karibu na Sheikh Abdullah Salih al-Farisi waliweza kuzihifadhi barua kama hizi na sisi tukapata kuziona. Wakasema kwamba Sheikh Abdullah alikuwa na rafiki yake ambaye akiitwa Mwenye Umari kusikosea, ambaye ni mtu wa Wasini. Alimwandikia barua akimuuliza masala kadhaa, masala ya kubahi ni kiasi gani katika nyumba, watu watoe ng'ombe wangapi ama mbuzi wangapi, je, ngamia mmoja tosha watu wangapi. Miongoni mwa masala aliyomuuliza, je, mwezi ikiwa umeonekana Maka ama watu wakawa wako Arafa kule, hukumu yetu sisi huku itakuwa vipi? Jawabu alilojibu, na alhamdulillah barua ziko, akasema wale wana yao na sisi tuna yetu. Huyu ni shifkadhi wa sita katika mashifkadhi wa Kenya waliokwenda katika msimamo wa ma alayhi Shafi'ia wa ma alayhi ijma'u al-umma, ambayo ndio madhhab yanayokwenda na ruhu sharia. Wa saba ni Sheikh Nasir ibn Muhammad an-Nahdi, tunamjua misimamo yake namna ilivyokuwa thabiti katika masala kama haya. Wa nane ni Sheikh Hamad ambaye tumjua wazi wazi, Sheikh Hamad haraka zake, Mungu ambarikie, ibn Sheikh Muhammad ibn Qasim al-Mazrui, misimamo yake ya mwezi pia alikwenda katika misimamo ile ile madhhab alayhi ash-Shafi'iyya, katika misimamo ile ile kishafi'iyya katika masala ya kufunga na masala ya kufungua, hakukubaliana na masala ya mwezi wa kimataifa. Wa tisa ni huyo ambaye tuko naye Sayyid Sagaf, ambaye amemfuata babu yake wa kwanza ambaye ndiye chifu kadhi wa kwanza wa Kenya, pia naye ameondoka na misimamo hiyo hiyo.
Naam, katika jumbe moja nasema mimi nilimpigia mtoto wangu baharini simu siku ya Jumapili, akanijulisha kuwa Idi yao ni Jumanne.
Naam. Tayeb.
Nikamuuliza huo mwezi uko chini ya mto?
Naam.
Vipi hata Jumatatu haijafika mwatangaza mwezi? Ajabu uamuzi huu, na makadhi wote ulikuwa na jukumu la mwezi, mbona huyu wa sasa anapigwa vita? Ni Zainuddin Ali. Pengine swala hili limejibiwa hivi kuwa wao mwezi, kwa mfano mwaka huu wajua tutafunga lini mwaka ujao, ni kuwa wanasema kuwa wana vifaa vya kuweza kuangalia mwezi.
Naam.
Je, pengine hili wanavyoona wamesema vipi katika kuangalia mwezi, pengine isiokuwa kwa macho ya mubashara?
Hilo ni swala la pili litakuwa. Kwanza nilishike swala la huyo la kwanza la kwamba wote hawa machifu kadhi waliotangulia tuliokubali, kwa nini huyu mbona tumpinga?
Ndio.
Ndilo swala lake la kwanza hilo.
Ndio.
Hilo ni swala ambalo kwamba haifai kutoka. Mimi kwa ufahamu wangu naona hivi ni vita kama vile vilivyokuja kwa Yazid ibn Muawiya kumpinga Sayyidina al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, vita vya Bani Umayya dhidi ya Ahli al-Bayt. Hilo ndilo ambalo kwamba nilifikia, kwa sababu hatujamuona na tofauti ya kutofautiana na machifu kadhi waliotangulia. Ama ila ni katika kutokubaliana na yale wanaoyataka wao, kwa kuwa haya wanaoyataka wao mwezi wa kimataifa hawakupata kulipitisha kwa machifu kadhi waliotangulia, wataka kulipitisha kwa chifu kadhi huyu, kwa kuwa amewakatalia, ndio ikawa sasa wampinga kinaga ubwaga. Ama suala lako Abdullah Simba la kwamba masala ya kuangalia mwezi kwa kutumia vifaa kama hivyo, kwanza mwezi hautizamwi na ukatolewa hukumu kabla ya siku yake kuangalia. Hili hakuna faqihi katika fuqaha al-arba'a, katika madhahibu al-arba'a ambaye atakubaliana nalo. Mosi. Pili, katika sheria ya Kiislamu mwezi hauangaliwi kwa vifaa. Katika sheria ya Kiislamu mwezi huangaliwa kwa jicho la kawaida, ndio hukumu ya Kiislamu huthibitisha hapo. Ndipo pale tunapokwenda kuangalia mwezi kwa vifaa, tukaenda tukaona nyota ya Zuhali tukasema ni mwezi, kisha kwa siku ya pili tukathibitisha watu, bana, kumbe leo si mwezi, ni nyota ya Zuhali ile. Kwa hivyo watu lazima mlipe. Ndipo Saudia walipotangaza, walikwenda wakatumia vifaa wakaona nyota ya Zuhali kabla jua ya kuzama, akasema mwezi ndio huko. Wahatul Imani iliyoko Jidda ikawajibu kwamba bana, ile mlioiona si mwezi, ile nyota ya Zuhali, na vifaa hivyo vithibitisha, na haya yako wazi wazi katika internet. Mimi binafsi ukitaka nitakuonyesha nayo, na matangazo yalivyotoka katika Al Jazeera ambapo mwashuhudia ni haya.
Pengine hapa utaratibu ndio haupo. Je, mtu akiuona mwezi hakika akiuona mwezi afanye nini?
Mtu akiuona mwezi uhakika, hapa pana masala mawili.
Naam.
Masala ya kwanza, ajue kwamba kwa haki yake yeye aliuona lazima afunge ama lazima afungue. Pili ni aende akathibitishe kwa kadhi, sio aende msikitini akawatangazia watu. Yeye hafai kuwatangazia watu, wala si kwenda kwa mwanachuoni aliye kama madevu mengi na kanzu fupi iliyofika mpaka kwenye magoti kwa kuende atakayefaa. Huyo hafai katika sheria kuwathibitisha watu swala la mwezi, wala sheria halikumpatia jukumu hilo. Ni aende kwa kadhi akalithibitisha hilo. Kadhi amekubali atawatangazia watu, si yeye atakayetangazia watu. Kadhi hakukubali kwa hukumu yake hiyo, kwa ameona yeye lazima afunge ama lazima afungue, na kwa watakaosikia kwamba kadhi amekataa watabakia katika hukumu ya nani? Ya kadhi, kwa maelezo ya kifiqhi, madamu ni kadhi ambaye ataondoka na misimamo ya ijma'ul ulama. Huyo ni musallam, mwapishe na pale pale kadhi atangaze. Ama tuambie kadhi huyo hana haki ya kutangaza mwezi kwa misingi gani? Kiserikali ama kisheria ya Kiislamu?
Ikiwa ni kiserikali hatuna haja nayo, sisi Waislamu yatutosha yale yaliyomo katika vitabu vya fiqh. Miongoni mwa baadhi ya shubha ambazo kwamba zatumiwa katika masala kama haya yaliyotokea juzi juzi kwa waliokula Jumanne katika mchana wa Ramadhani, wasema oh, kulipigwa simu kupigiwa chief kadhi ya kuambiwa kwamba mwezi umeonekana na akaukataa. Hebu tulijadili hili katika njia mbili, kwamba chief kadhi alipigwa simu na akaukataa mwezi. Mimi nilikuweko na chief kadhi pamoja na kadhi wetu Mombasa Sheikh Talib pamoja na kina Profesa Abdul Ghafur na wengineo katika wale ambao kwamba tuhudhuria pamoja na chief kadhi katika kutaka kuuthibitisha mwezi kwa atakayeuona. Tukakaa kuanzia saa 12:30 mpaka saa 1. Na kaida tunajua kwa wale wanaofahamu masala ya mwezi wa 29, inapopita nusu saa huonekana tena, hata saa nyingi. Lakini tunasema haitoshi, wata tusubiri mpaka saa 1:30. Kuanzia 12:30 mpaka 1:30 ngapi? Saa mzima hiyo. Mpaka saa 2 kukawa hakuna. Kukamulika kutoka karari ya kwamba mwezi hakuna, kesho ni Ramadhani, watu waendelee na saumu kamilishe 30. Kwa hivyo na kwamba kadhi lipigwa simu kwa kukataa, hili la uongo liweke kando. Tujalie katika nukta ya pili kujadili swala hili la kwamba kadhi alipigwa simu, tujalie ni kweli alipigwa simu. Hebu tuwatizame waliompigia simu ni kina nani? Ni watu ambao tayari toka Ramadhani haijaandama wao wajua Eid watatoa lini. Na ilipofika siku ya Jumatatu kuanzia usubuhi watu tayari washatandika nini? Miswala na makanda na washaandaa sehemu za kuswali Eid, kesho ni Eid. Jua halijazama mchana watu watangaziana Eid. Watu hao hao wa eneo hilo hilo na wajua, kisha watoke waje kwa kadhi waambie wallahi billahi tallahi sisi tumeona mwezi. Hivi wataka kumfanya chief kadhi awe ni mpumbavu kiasi kama hiko mpaka aweze kukubali mwezi wa uongo ambao mtaupanga? Kwa hivyo hizi ni shubha ambazo kwamba zatumiwa za kuwaharibia watu ibada zao. Ya ijmaa ya ulama ni kwamba kila watu wafuate mwezi wao pale walipo. Kwa hivyo hawa hawataki wanaoyafuata yaliyozungumzwa na jamhur, wala hawana malengo ya kufanya umma kitu kimoja katika suala la kufunga na kufungua, na hili liko wazi katika maneno yao wanayozungumza.
Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba hata ikiwa itikadi yetu sisi leo ni Idi, kwa kutaka umoja sisi swali Idi, haina maana hiyo. Sisi tutasali leo wakati imani yetu tuambie leo ni Idi, nyinyi swali kesho wakati imani yenu yawaambia kesho ni Idi. Sisi tutasali leo wakati imani yetu tuambie leo ni Idi, nyinyi swali kesho wakati imani yenu yawaambia kesho ni Idi.
Hawataki la umoja, wanalolitaka ni kuleta tafrika, ni kuleta mfarikiano kati ya umma wa Kiislamu. Na haya utayafahamu katika yale maneno yanayotoka katika vinywa vao. Utapata mtu msikize kukwambia mwezi umethubutu kwa ulama 30.
Lakini la kusikitisha ni kwamba habari zimethibitishwa na wanazuoni wakubwa wanaoishi katika mji au mji wa Garissa kwamba watu zaidi ya 30 wamemuona mwezi, alafu leo maa alasafi shadid viongozi wetu wakawafungisha watu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hili tulikuwa hatuna budi, lazima tulizungumze pamoja na kitu tunachokuwa nacho cha kutaka umoja wa Uislamu. Lakini kosa kwa kosa wala kuzungumza na hii si maana kwamba hatutaki umoja. Umoja kwa umoja, lakini ndio ni kosa, ni kosa, ni kosa.
Baba ulama 30 katika masala ya kuthibitisha mwezi, hili sivyo lilivyozungumzwa na fuqaha. Katika kuthibitisha mwezi halizingatiwi kwa ulama 30. Kuthibitisha mwezi wa Ramadhani shahidi mmoja awe ni mwadilifu. Ikiwa tutachukua kwamba ni ulama ndio umethibitisha tena 30, msikilize kuzungumzia tena kwa hamaki.
Lakini la kusikitisha ni kwamba habari zimethibitishwa na wanazuoni wakubwa wanaoishi katika mji au mji wa Garissa kwamba watu zaidi ya 30 wamemuona mwezi, alafu leo maa alasafi shadid viongozi wetu wakawafungisha watu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ulama 30 hili halizingatiwi na fuqaha. Linalozingatiwa ni mtu mmoja akitokeza ushahidi tena uadilifu. Mtu henda akawa ni alim na ikawa la uadilifu liko mbali kwake, awe ni mwanachuoni kupindukia, lakini kuhusu uadilifu halizingatiwi ushahidi wake katika mwezi. Kwa hivyo hawa hawataki la umoja, wanalolitaka ni kuleta atafriqa, kuleta mfarikiano kati ya umma wa Kiislamu katika suala la kufunga na kufungua. Na utawapata katika mazungumzo yao dalili ya kwamba wataka kuleta tafrika, kuleta mgongano na mfarikiano kati ya Waislamu. Huleta mazungumzo ambayo yaleta sura ya uasabia, wakatoa akwali kwamba oh, mwezi umeonekana, ama tunataka kuleta ukabila kwamba huu ni mwezi wa Somalia ama huu ni mwezi wa watu kadha kadha. Nani aliyesema hayo?
Kutokana na mgawanyiko huu tunaoona leo, sababu ushahidi ni kwamba ndugu zetu wanaopata mwezi wao Garissa ni wapi, Wajir ni wapi, Mandera ni wapi? Ama wanataka kuleta siasa ya kwamba Wasomali hatukubali mwezi wao, au Wadigo hatukubali mwezi wao, au Wabajuni hatukubali mwezi wao. Hii ni asabia. Kutokana na mgawanyiko huu tunaoona leo, sababu ushahidi kwamba ndugu zetu wanaopata mwezi wao Garissa ni wapi, Wajir ni wapi, Mandera ni wapi? Ama wanataka kuleta siasa ya kwamba Wasomali hatukubali mwezi wao, au Wadigo hatukubali mwezi wao, au Wabajuni hatukubali mwezi wao. Hii ni asabia.
Ikiwa kweli la wataka la umoja, hungelizungumza mazungumzo kama hayo. Kwa nini tunazungumza haya? Isipokuwa ni kwamba mwataka kutia fitna kati ya watu katika suala la kufunga na kufungua.
Naam. Moja kati ya walikula siku ya Jumanne alisema kuwa Inafaa kudanganya watu, kuwaambia watu mwezi umeonekana ili watu waweze kula kwa siku moja ama kuswali Idi kwa pamoja.
Naam. Naam.
Kwa hivyo wakafuata ile kigezo cha hadithi kwa waweza kusema uongo katika kupatanisha watu.
Naam.
Pengine swala hili tunasema.
Asante, jazakallahu khairan. La kusema urongo katika masala ya kushikanisha umma, hili ni suala liko katika sharia, lakini si katika masala hayo. La kusema urongo, la kutaka kuwafanya watu kitu kimoja katika ulimwengu mzima ili waswali Eid kwa pamoja na wafunge kwa pamoja, kwanza hilo ni suala ambalo kwamba haliwezekani. Kwa hivyo wewe utakuwa hapa kiapo cha urongo kutaka kulithibitisha jambo ambalo kwamba tayari ulimwengu namna alivyoumba Mungu haliwezekani hilo. Kwa hivyo hiyo si pahala pake. Utakapokuwa umezungumza urongo na umekula kiapo cha urongo, basi ujue adhabu yake ni ile aliyozungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba wewe ni mtu motoni.
Na mmoja anasema nashangaa kuona kuwa anasema kuandama kwa mwezi kutofuata Saudia, lakini tarehe za kawaida zinafuatana na mwezi wa huku. Mfano leo muulize mtu yoyote aliye kula siku ya Jumanne, akwambia leo ni mwezi 11. Sasa anasema ni vipi?
Sasa hayo ni katika masala ya kushangaza. Pengine nikwambie kwamba tarehe imelingana. Habari iliyoko ni kwamba Saudia waliwatangazia watu kwamba wao walikosea katika kuwathibitishia watu mwezi, wakatoa tangazo ya kwamba watu waliokula Jumanne walipe saumu. Eid ilikuwa ni Jumatano. Hii ya juzi ambayo kwamba tumeimaliza. Kwa hivyo pengine kwa sababu hiyo kwamba wamekubali kwamba walikosea na kwamba Eid ilikuwa Jumatano, kwa Jumatano ilikuwa mwezi ngapi? Mosi. Ndio tukafikana katika tarehe. Pengine kwa sababu hiyo. Ama ikiwa ni kwa sababu nyingine hatujui, basi na watu ambao wao kwa nini wafuata huko alafu tarehe kulingana na wao. Shukran lak.
Radio Rama, hello.
Halo, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana Ahmad karibu.
Naam, nasema wale waliokula Jumanne kwa kutojua, je, inafaa walipe ama?
Ahsante.
Tayeb.
Aliyekula Jumanne kwa kutojua kisha akaja akajua kwamba amefanya makosa ni lazima alipe. Ikiwa atabakia hivyo hivyo alikula kwa kutojua kisha asije kujua kwamba lile alilofanya la makosa hatolipa tena hivyo hivyo, hatochukuliwa katika sheria. Lakini maadamu amekuja kujua kwamba alidanganywa na akalishwa katika mchana wa Ramadhani, yule aliyemlisha kwa kumtumia SMS ya urongo ana madhambi yake, na wewe ambaye umefuturishwa kwa kutojua, baada ya kujua kwako lazima uilipe na hutozikosa biidhnillah zile fadhila ambazo kwamba zilikuweko katika siku kama ile, madamu ulidanganyika. Ikiwa ulifanya kwa kusudi, basi siku kama ile thawabu zake hata ukilipa mwaka mzima huwezi kuzipata.